City TV.
Kila jamii huwa na mila na desturi yake. Katika nchi ya Tanzania, Wasafwa ni moja ya kabila linalofuata na kuenzi mila na desturi tokea enzi za mababu. Kabila la Wasafwa ni kabila linalopatikana nyanda za juu kusini mkoani Mbeya, ndio wenyeji hasa wa mkoa wa Mbeya. Tokea enzi za mababu, kabila la Wasafwa wamekuwa na utamaduni wa kuomba kwa Mwenyezi Mungu pindi nchi inapokumbwa na mabalaa mbalimbali kama njaa, maradhi, ajali pamoja na majanga mbalimbali. Kwa niaba ya mwenzangu Isaac Felix Kiando, ungana nami muandaaji na msimulizi wako Jilani Mwana wa Mtembezi. Ni utaratibu uliozoeleka kwa kabila la Wasafwa, kila baada ya kupita kwa mwaka mmoja huandaa siku maalum ya kukutana kwa viongozi wa kimila pamoja na wake zao, hukutana ndani ya msitu wa Igawilo uliopo hapa jijini Mbeya. Huitumia siku hiyo kwa kuchinja ng'ombe na kondoo, kisha hula nyama na kunywa pombe ya asili kabla ya kuanza dua maalum kuombea mkoa wa Mbeya pamoja na taifa kwa ujumla.
Mwalwego mwalwego pakaya yaho iniheputa ekaya ijembe jikinga n'abana betu ekaya yonke tengana mwasheyo.
Mzee Loketi Mwashinga ndiye chifu mkuu wa kabila la Wasafwa mkoa wa Mbeya. Hapa anaanza kuelezea maana halisi ya viongozi wa kimila.
Mila na desturi ni kwamba ni kitu kutokana kwa Mungu, maumbile ya Mungu. Machifu wametoka enzi huko, kabla ya serikali haipo, kabla ya dini haipo. Wao ndio walikuwa nakuwa na watu, walikuwa na jamii. Mahali popote alipokuwa chifu lazima anakuwa na watu wake wote, usalama wote ulikuwa na machifu toka enzi huko. Popote pale ukiwa na matatizo ulikuwa unakwenda kwa chifu. Popote pale unapenda lolote ile linalotokea. Na machifu ni watu waomba amani, kwa kuombea nchi yao kuwe na amani. Machifu ni kwamba nchi ikiwa haina amani, machifu ndio wanachunguza kwa nini isiwe na amani. Mahali palikuwa na mvurugano, machifu wanakwenda kukemea. Mahali palipokuwa hawana mapatano, wanakwenda kupatanisha. Ni kazi ya machifu.
Nchi yoyote duniani huwa na utaratibu na uongozi wake. Hapa Chief Loketi Mwashinga anaelezea jinsi wanavyoshirikiana na uongozi wa ngazi zote kuanzia kijiji, kata, wilaya, mkoa hadi taifa katika kulinda na kuenzi amani tuliyonayo.
Kwa sasa hivi tuko pamoja na serikali yetu, na serikali yetu kwa kweli inatulinda na inatuthamini kwa sababu ya kulinda amani. Serikali inatupa kwamba popote pale wanapoona kuna matatizo wanasema machifu tusaidieni ili tupate amani. Asilimia kubwa machifu ni kulinda amani. Hatutaki vitu na vita, na hatutaki mtu mvivu, hatutaki mwizi, hatutaki msaliti yoyote ile wa namna nyingine, ili kwa kuleta chokochoko. Kwa kweli hayo tunaomba, asilimia kubwa ni kwamba ni amani. Vivu hatutaki mazingira kuharibika, kukata miti. Kukata miti ndiyo maana mvua inakuwa haipo, na ndio maana hapo ulipo unaona huu msitu ni mzito. Hiyo yote ni kutunza. Imefanyika kazi kubwa sana kuulinda huu msitu, vinginevyo bila haya msitu, wewe unaona haya hata miti unayoyaona hapa yamezeeka, yanaanguka yenyewe, alafu yanajichipua yenyewe, yanatoa mbegu, alafu yanaotesha yenyewe. Miaka na miaka huu msitu haujawahi kukatwa miti kama unavyoyaona. Na ukiingia katika msitu unashoka kukata, utakata mti hata kidogo, utakimbia mwenyewe.
Licha ya kwamba wamejiwekea utaratibu wa kukutana kila baada ya miaka 5, lakini viongozi wa kabila la Wasafwa pia hukutana pindi yanapotokea mambo ya dharura. Hapa msaidizi wa Chifu Mwashinga, Chief George Gilbert Lioto, anampa ripoti chifu mkuu kutokana na uharibifu unaofanywa na baadhi ya watu wenye nia mbaya ambao huingia kwenye msitu huu na kutaka kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, mfano kukata miti, kuchimba madini na kadhalika.
Bandu mwemwe igendaji sana mazoba tenzela pinyumba yaho tipute mbongo mutombo ajeza tiyanga Wayango mweno mwashengeba. Eje munyumba mbahweli bantu, batoha bantu, bahwege viputilo. Tikunwa na wapute. Abantu ebo baboneshe. Talamba talamba wadiesa nyono baboneshe. Na bala badiba baiga mulyehelo omusaga benki. Ene nyumba ya mwene mwaileshe salama. Eshi bahweli bantu babahwenza basi bahwenze helo. Talamba balolele, talamba baboneshe, talamba belushe, talamba tapelepele, talamba sana sana sana. Mutu wafwe baboneshe bantu ebo.
Hakuna jambo jema kama kupata nasaha kutoka kwa kiongozi, awe wa familia, kijiji, kata, wilaya, mkoa au taifa. Hapa Chifu Loketi Mwanshinga anatoa neno maalum mbele ya viongozi wa kimila pamoja na baadhi ya watu wachache walioalikwa kuhudhuria hafla hiyo.
Enye tujeleje lumo tubange na bana abatubape tujendaje nabo benyaje zyatubomba tulesherana abana bakangango kwako tubapanda matongo kumbe eti tubabula kumbe eti tujenzo jinsi afume hale yajenda geshi yajenda geshi eshi mwenyaje nayo pe serikali iyange gimila ziuye iyange serikali tujimila ziuye balolile bali halaka bale nazo kwitagalila badujile bajile mila ziuye lilenga mwagosi.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka umepata somo kupitia kipindi hiki. Baada ya kufanya tambiko kisha kula kitoweo cha nyama ya ng'ombe na kondoo na kuburudika na pombe ya kienyeji, ndipo ulipofika ule wakati wa ngoma za asili. Hapa wake kwa waume waliingia jukwaani na kuamua kuonesha umahiri wao kwa kushiriki kucheza ngoma ya asili ya Kisafwa almaarufu kama mbeta. Shukrani za dhati kwako wewe mpenzi mtazamaji kwa kutazama maisha halisi ya kabila la Wasafwa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mpiga picha Isaac Kyando. Mimi ni mwandaji na msimulizi wako Jirani Mtembezi.
City TV.